Yes, back to back kutoka Menina mwanangu anazungumza kuhusiana na rafiki yake Gigy Money, anasema hata kama ana pesa nyingi zaidi, you know man, oya sio mbaya kuomba bwana pesa za matumizi kwa ajili ya malezi ya mtoto. You know man, tunafahamu kwamba mwanamke anawezekana kipato kikubwa, but dingi nayo kichangia na kuwa iko poa zaidi, kwa sababu ile inakuwa ni upande wa baba. Anaizungumza yo man Menina kupitia E News kubwa kuliko na hii, akimdefend rafiki yake wa karibu, namzungumzia Gigy Money.
Mshikaji wako yuko analalamika sasa hivi, mshikaji wako kwenye Instagram yake anamlalamikia bibi wake Mo Jay sijui ni na nini. Si mshikaji wako Gigy?
Mwache aongee ambacho kipo moyoni mwake. Uzuri Gigy waga haachi kitu, haachi vifundo moyoni. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kinamfanya awe na amani, ajihisi ameshusha mzigo kwenye moyo wake ama kwenye mgongo wake, fine, let her be happy.
Kwani wasanii hela mnapelekaga wapi nyinyi?
Sijajua kila mtu na mipango yake, mimi na ya kwangu na yeye na ya kwake.
Kwa ameshindwa hata kuja kuzungumza na Queen.
Kwa ajili gani?
Si analalamika pale kwamba matunzo ni nini, kwamba chochote kitu wewe Queen ajivungi.
Hata kama akiwa na hela, akiwa na pesa, baba wa mtoto si yupo. Kwa kama yupo ni majukumu yake, kwa nini ayakimbie? Ndio mwisho wa siku mtoto anakuwa anaanza kusema kwangu, kwangu, ulikuwepo wapi wakati mimi nalea, wakati natunza? Kwa hiyo ni haki yake kusema vile, na kama ameamua kusema vile kwenye kupitia platform yake, ni platform yake, na alihisi labda kufanya hivyo ni kitu ambacho kingeweza kumpa amani na utulivu wa nafsi. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu kwa alichokifanya.
Ile issue yako imeishia wapi ile?
Ipi?
Ya Lamata. Nafikiri sasa hivi mambo yote yamekuwa clean.
Shachoka kuulizwa maswali hayo.
Si inabidi yapatane, yani kuna maisha baada ya Timbwili.
Sikiliza, maisha tayari yameshaendelea, maisha ni mengine. Kwa hiyo maswali, huna maswali mengine ndugu.
Kwa hiyo hamtaki kupatana.
Huna maswali mengine.
Hamtaki kupatana.
Sijajua mimi kama mimi nafsi yangu haina tatizo na yeye, na sikuwaga nataka kuulizwa maswali ya kuhusu yeye, lakini najikuta naulizwa kila sehemu. Sasa sina jinsi zaidi ya kujibu ili aache hayo maswali yaache sasa kuendelea kurudia, yani yasiendelee. Kwa najikuta kila napoulizwa sina jinsi, na nikuta nijibu tu ili tu itafikia time, kwa sababu hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo nisingejibu bado watu wangeendelea kuuliza, japo haikuwa nia yangu wala dhamira yangu kujibu. Kwa hiyo najikuta kila nakokwenda naulizwa. Kwa hiyo najikuta najibu ili tu maisha mengine yali fungu lile lipite niendelee na mengine. Kwa mimi maswali yote sio hilo tu, yote ambayo niliwahi kuyajibu nishayajibu. Sasa hivi niulize maswali ya tuwape, nimetoka kuachia tuwape.